Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo ngumu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kushindana kwenye mechi ngumu Singida.
Wachezaji hali zao zikoje, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu?
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida haikuwepo ligi kuu, kwa hivyo haukutumika kabisa.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika mchezo uwanja huo?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hii niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti. Kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalie salama, kesho kutwa tunacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha kuwa wamewazidi michezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana pointi hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano. Ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Mwalimu, tujalie hali ya Kapombe, amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendelea.
Kocha, una nini?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri, ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe yuko vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unaenda kukutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo kwenda kupambana Singida. Kwa hiyo wao kwa sala zao na maombi yao waombee vijana hawa tufike salama na mwisho yote tuende kwenye kupambana. Lakini tunakwenda kupambana kisha kwamba tunatafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Boli itembee.
Boli itembee.
Ni timu kubwa kwa sababu inaundwa na wachezaji wakubwa. Asilimia 80, asilimia 90 ya wachezaji wa Singida Big Stars ni wachezaji ambao wameshacheza ligi ya Tanzania kwa zaidi ya misimu mitatu, misimu minne. Ni wachezaji wakubwa wenye experience kubwa na very matured. Hao ndio wanaifanya mechi yetu ya Jumatano inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunakwenda kupigania alama tatu Singida, lakini ukweli tunaofahamu na tunaoambiwa na Simba kwamba ni moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza Jumatano.
Tunaomba kupata idadi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu wakiwa na matatizo ya majeruhi au jambo lolote lile.
Tunamkosa Augustine Okrah ambaye ni majeraha pamoja na Nelson Okwa ambaye vile vile ni majeraha. Tangu tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar hawakuwa sehemu ya kikosi, wamekuja kujiunga na kikosi siku ya mwisho kwa maana ya jana na leo, na kwa kuwa hawana ile fitness basi tumeamua kuacha, lakini vile vile tunaendelea kuwakosa Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke. Wengine waliosalia jumla ya wachezaji 24 tuko nao safarini kuelekea Singida.
Dhidi ya Singida ni mchezaji mgumu sana, ni mchezo mgumu sana. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Prediction yako kama msemaji.
Mchezo mzuri Simba tunafahamu falsafa yetu ni boli tembee. Ngoma inaanzia kwa Aishi Manula, inahama kila upande kwa Shaba, kwa Kapombe, inakuja katikati kwa Inonga na Josh, moja mdogo mdogo mpaka tunakwenda kufunga goli. Kwa hiyo falsafa yetu ni boli tembee. Na uzuri Singida na wenyewe wana falsafa hiyo hiyo. Singida ni tofauti na timu nyingine za ile pa au mchezaji mmoja amekimbia na mpaka mwisho kwenye kibendera. Singida ni watu ambao wanapasiana pasiana hivi, na wala Brazili wanafanya ile samba inakuwa nzuri. Kwa hiyo Jumatano nakwenda kushuhudia mafundi wa kandanda, na uzuri wana mwalimu mzuri sana Hans van der Pluijm, ni mwalimu ambaye ana falsafa za kisimba simba za boli tembee. Kwa hiyo Jumatano mimi niwaambie tu Watanzania milioni 61 wakae kwenye TV waone samba na boli ikiwa inatembea.
Nini unaambia mashabiki wa Simba sasa kuelekea mchezo?
Tukutane uwanja wa Liti Jumatano saa 10 jioni. Simba tuna balaa na kwenda kulifanya pale na kwenda kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu, na baada hapo tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza wimbi la ushindi dhidi ya Ihefu na Namungo Football Club.
Ahmed,
Ahmed, kuna baadhi ya nyota ambao wameshawahi kuitumikia Simba Sports Club. Nazungumzia Meddie Kagere lakini pamoja na Pascal Wawa. Kesho unaenda kukutana nao kwenye mchezo.
Ni ngumu sana kukutana na watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi kwa nyakati tofauti. Umemtaja hapo Meddie Kagere na umemtaja na Pascal Wawa, lakini na kuongezea vile vile na Said Hamis Ndemla. Lakini ukitoa hao, Singida na wachezaji wengi wazuri sana wenye quality kubwa sana ambao wanaweza kukusumbua. Simba kwa miaka 5 tumeishi na Meddie Kagere, tulikuwa tukifurahia Meddie Kagere akiwadhuru watu wengine akiwa Simba. Safari hii tunakwenda kuonja ladha ya kudhuriwa na Meddie Kagere. Tulikuwa tukifurahia Sultan Pascal Segewawa akiwazuia washambuliaji wa timu nyingine. Kesho kutwa na kwenda kumuona Sultan Pascal Segewawa akiwazuia washambuliaji wa Simba. Kwa hiyo ni kitu fulani kigumu sana. Saidi Hamis Ndemla katikati pale anakwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo ni mechi nzuri, lakini niseme tu kwamba kama Simba tuko tayari. Tunafahamu Pascal Segewawa ishara yake kubwa ni salute, na Jumatano inshallah anakwenda kupiga salute ya Moses Phiri Mwamba.
Kusikia kwa uchache kile ambacho kinafanyika kinafanywa na Simba Queens kwenye michuano ya Champions League Afrika kwa wanawake.
Simba Queens wanafanya balaa na Simba Queens wataua watu. Jumatano tarehe 9 hiyo hiyo wanacheza mechi ya nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mechi ngumu sana kwa Simba Queens, lakini kama Simba Queens tuko tayari na mechi hiyo. Kiujumla ni kwamba hatuwadai Simba Queens, malengo yameshafikiwa. Wakati wanaondoka hapa tuliitisha mkutano na waandishi wa habari na tukasema malengo yetu kama taasisi ni nusu fainali ya michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, na kweli tayari wametinga nusu fainali. Kinachobaki ni bonus tu, kinachobaki ni wao wachezaji kupigania kuweka historia ya maisha yao na historia ya klabu ya Simba. Kwa sasa tunaitamani tena fainali. Kwa hiyo vijana wa Simba Queens wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba na kucheza fainali kwa mara ya kwanza, lakini kama taasisi vile vile tumezungumza na wachezaji ya kuambia kwamba mpaka hivi sasa hatuna deni na nyinyi, lakini bado na nafasi ya kuweka historia yenu binafsi na historia ya klabu kwa maana ya kutinga fainali. Ni mechi ngumu dhidi ya Mamelodi, lakini tuko tayari kupambana nao kwa sababu unapojipambanua kuwa timu kubwa lazima ucheze na wakubwa wenzio na uweze kupata matokeo. Mimi ni waombe wana Simba duniani kote tuwaombee dua Simba Queens Jumatano waweze kutinga fainali. Inawezekana kwa ubora wa Simba Queens, hatuna mashaka nao.
Ahmed, tunaomba chochote kitakachotokea Singida usije ukala nyoya.
Ah, siwezi kula nyoya.
Tena kukimbia wewe.
Msemaji wa kafa na kulaje nyoya bana.
Okay, nikushukuru sana.
Bwana, asanteni jamani.